Naam, turejelee siasa mtazamaji. Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kuwasili nchini hapo kesho, huku kukiwa na mihemko ya kisiasa. Wengi wanasema kwamba huenda ni mwamko mpya wa kisiasa nchini, huku wafuasi wake nao wakisema wapo tayari kumlaki Gachagua. Naibu kiongozi wa DCP Cleophas Malala naye anasema kwamba wapo tayari, akionya kwamba kuna wakora waliopangwa kuharibu mikutano yao jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Haman Kamariki na mengi zaidi.
Aliondoka nchini tarehe 9 mwezi wa 7 akielekea Marekani na kutangaza kuwa atakuwa kule siku 60, wakati huo joto la kisiasa likiwa juu hapa nchini Kenya. Akaingia Marekani na kuendelea kurushia serikali vijembe kila alikokwenda: Dallas, California, Seattle, Boston na Baltimore.
If you are what you say you are, act. Don't keep on threatening. That's what Ole Soyinka says. A tiger does not proclaim its tigerishhood. It bounces. So please spare those threats for other characters.
Hii ilikuwa ni safari ya Rigathi Gachagua ya kwanza nje ya nchi tangu kung'atuliwa madarakani kama naibu rais wa Kenya. Wengine wakisema alipoondoka kimya kilitanda, huku wachanganuzi wakisema huenda upinzani bila Gachagua ni moto wa karatasi. Ila Malala anasema wamekuwa kazini. Malala anasema Gachagua anarejea nchini akiwa si Gachagua tu, si Rigathi, si Riggy G wala si Munyoro tu, bali pia ni mfalme.
The king is coming. We've laid a red carpet for him. We'll have a majestic walk for him, and we'll ensure that he walks like a king and he is received like a king.
Ufalme huu ukiwa unawekwa kwa mizani hapo kesho atakapokuwa akirejea nchini kutoka Marekani baada ya kukatiza ziara yake akisema anarejea nyumbani kusaidia chama chake cha DCP katika uchaguzi mdogo unaotarajiwa nchini. Malala akisema chama cha UDA kitalamba sakafu.
Katika hizi by elections, chama cha UDA kitapata kiti hata moja. Niko na uhakika hata moja itapata. Hii ni funzo kwa William Ruto kwamba yale ama ile dhuluma ambayo ameweka katika Wakenya wanataka kumfundisha adabu. Hakuna kiti hata moja.
Wafuasi wa Gachagua wakisema liwe liwalo, kesho ni siku ya simba kumla mwanawe, kunyeshe mvua au jua la utosini liwake, watajitokeza.
Sasa hii picha si
Kwingineko, yule ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na pia akiwa ndo katibu wa chama cha DNA Barrack Muluka anasema kumtia Gachagua mbaroni ni jambo ambalo litamfaidi sana Gachagua pakubwa.
Alipopigiwa hiyo kura ya kumng'atua na akang'atuliwa, akaona kwamba yeye hatakuwa mtu wa kuchutamaa na kwenda huko milimani akijihurumia.
Wanachama wa DCP kaunti ya Nakuru wamesisitiza kuwa hawatatishwa na serikali katika jaribio hilo la kuzuiliwa kusherekea kurejea kwa mfalme wao.
Any violence meted out on our party leader Rigathi Gachagua tomorrow will be met by the same force by the supporters.
Na kesho taifa linatarajia kuona mwamko mpya wa kisiasa, huku aliyekuwa naibu wa rais Geoffrey Rigathi Gachagua akitarajiwa kurejea hapa nchini. Hata hivyo, hapa katika shirika la The Standard, KTN na Radio Maisha tupo tayari kukuletea kila tukio, kila dakika na kila saa hapa hapa ambapo upo. Jina langu ni Haman Kamariki nikiripotia KTN.
Grow with Safaricom Business.